Nikirejea kutoka tizi kuja piga sandpaper kidogo, napata something ka pocket money ya shule. So ilianza tu hivyo, kakaa mkiingia kwa damu, ikakuwa ni hivyo, ikakuwa sasa ndio busy.
Cheyo's choice of entrepreneurial venture tends to pose questions perceived to lean on the dark side, holding more dread than joy. His route is a decision made from the need to be different, constantly indulging his eyes from a younger age while watching his father make caskets in what has been a family business.
Hiyo kitu watu wanafia ndio inado, unaona? Ingekuwa ni kitu tu rahisi, kila mtu angekuwa anaifanya. Lakini sasa mimi niliamua kuifanya caskets kwa sababu ndio ilikuwa kitu mimi niliona kwa mind zinipatia do. Niko na masista wako shule, niko na mother ako home. Tunasaidiana kivyovyote, kirent, kila kitu ni busy.
Away from his workshop but never absent in his daily order of events is the love for football. Charles started playing football about 10 years ago and climbed his way to the Division 1 League, something he considers challenging owing to his involvement in business.
Unapata sometimes tizi, kocha anasema tizi ni asubuhi, hiyo asubuhi unapata na ndio pia job na ufungue. So unasema tu ni sacrifice, lazima ujisacrifice kwa sababu unajua pia talent ndio kila kitu, jua ni kitu, yani ni passion.
His call-up to the junior national side showed an individual with good potential in the soccer scene. But Cheyo's dreams to soar would be crippled by an unfortunate turn of events, one that weighed him down, and in as much as he may have tripped, his resilient character never let him hit the ground.
Za friendly kadhaa, lakini wakati wa departure passport yangu nayo ikutoka mapema. So siwezi sema nilipiga international match yoyote, lakini friendlies nilipiga piga kidogo hapo Kasarani.
Tumekuwa na yeye teams kadhaa za huku mtaani, kama hizi mazoezi zile zetu za kawaida za every Sunday, kama akitokea church tunaenda mazoezi. So ni msee hardworking, ana vision, na namwambia pia yeye God ambless, amfungulie pia akuje pale juu, tuendelee kupambana na yeye, hizo collabs ziendelee kuwa mob.
Despite not reaching his previous targets, Charles has not lost his focus in football.
Ilikuwa inahuzunisha sababu kitu mzuri ama kitu mchezaji yeyote anataka ni kutravel, unaona? Hiyo call up kucheza tu, hiyo call up ndio ulikuwa na uwezo wa kuicheza, alafu unapata kitu kama hiyo PP inaleta hiyo interference. By then nilifika mtaa juu sisikii kubonga, lakini kwa ni part of life, ikabidi imekuwa hivyo.
As much as Charles Cheyo wishes to further progress his football career, for now he has tasked himself with elevating Vapor FC to the National Super League and at the same time ensure that his business flourishes. And remember, he is just 21 years old. The casket business may not be held in high regard by many, but for Charles Cheyo, it is just another regular day in office, an opportunity to put bread on the table as he awaits football resumption in the country. Rotuno Konyike, KTN Sports.
Tom Alila at Football Kenya Federation NEC candidate for